Kuombea mashamba na nguruwe na ng'ombe na viwanja Same kule Konja. Mimi nimekaa mbele kwenye gari, nimefunga na mkanda kashoti hivi. Chini. Unajua mchungaji, paki, unapaki, unakula nini? Najiangalia nakula nini? Nakula chochote. Sema unachokula. Kitimoto, sawa. Leta kitimoto. Kula, kula, tena mbele. Nikamwambia baba, baba akasema bado. Haleluya. Paulo anasema atukuzwe yeye. Ile mwanangu amesema hivi, kwetu uzima sio ombi. Tulitangaza hivi askofu. Tulitangaza tarehe 1 saa 6 na sekunde ya kwanza tukasema hivi, mwaka huu haturuhusu mshirika yoyote kwenda hospitali, ila wajawazito wakapime kliniki yao tu basi. Sema mchungaji, tukasema 25 hatuna sadaka ya kupeleka kwenye madirisha ya waganga. Sogea, hatuna. Sogea, sogea tena. Namba 2, hatuna. Kwenye madirisha ya dawa hatuendi. Sheria shetani mba, umesikia cha ujinga ujinga naye lione kwanza, hatuendi. Haleluya. Sasa ukisema uende hospitali, watatokea wagonjwa kanisani, upime kiwango chako na nguvu. Mama moja aliugua, baada ya kusema hivi, aliangalia TV Taifa ya Habari, TBC, Taifa ya Habari, Radio Tanzania. Serikali ya Tanzania imetumia bilioni kadhaa kuchukua sindano na vidonge na nini na kwa ajili ya matibabu ya Watanzania. Pia akasema bajeti yangu haimo humo kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nakataa. Alipokataa mtoto akaumwa usiku ule ule. Sasa wamama na watoto, ugonjwa sasa, mtoto ameumwa. Mama akamwambia mume wangu hatukanyage hospitali, utabibu wetu, matibabu yetu yatoka Golgotha miaka 2000 iliyopita, iko nguvu ndani yetu. Mungu akasema sawa mama, na mimi nimekubali. Ndugu zao wakasikia mtoto wa ndugu yao ameumwa, hawajapeleka hospitali. Ndugu wakaja kibwebwe na kanga na mafundo, wakina shemeji, wakina mamukwe, chakula nyama mtoto. Wakasema mama, mtoto wetu ni mzima. Nguvu ndani, nazungumza ndani yetu iko nguvu itendayo kazi ndani yako wewe, sio ndani ya mtu mwingine. Ndani yako iko nguvu itendayo kazi ya kusema na malaria. Yule mtoto akaendelea kuwa hai mpaka jioni. Jioni mtoto akazidiwa. Wakakubaliana mume na mke, unajua sasa dawa hapa yeye, tumpelekee kaka mtoto. Tumpelekeaje? Tunakwenda kwenye chumba cha mtoto, tunamlaza, tunamwambia kaka, mtoto huyu hapa, mimi na mke wangu tunakwenda chumbani kwetu kulala, mtoto huyo hapo amezidiwa, akichukuliwa shauri yako, sisi hatujui. Wakafunga mlango wakaondoka. Wewe unaweza? Iko nguvu kweli ndani yako? Iko nguvu? Panya kipita tu shida, panya tu ana safari zake. Unamzuia panya kutembea ndani ya nyumba, wewe nani? Panya ana safari zake, hata mjusi ana safari zake. Ana haki kutembea kwenye nyumba ya mtu. Panya, mjusi. Wewe mchungaji bawe. Na kwa nini? Simsumbue mchungaji. Sasa Saa 7. Yesu mama, Yesu amekuja, mama Yesu, Yesu. Wakakurupuka chumbani, kwenda chumbani, mtoto mzima, haleluya. Wakashangaa. Mtoto mzima pake hajawahi kufa. Shaka mashaka yako tu. Tunakufa bila kutimiza miaka. Tena 120. Yaani tukifa 70 wapendwa, tumeliwa mishikaki. Najidanganya maaskofu. Bwana weka pema peponi, peponi ni 70. Mkiwa mishikaki wakaika ni manzira. Wamenona. Mmoja nimuuliza askofu mmoja Muhimbili, alikuwa anahubiri pale Muhimbili kuaga mwili wa marehemu, akasema mchungaji, naomba hapa Muhimbili, mlishawahi kuwaza kwamba wanaokufa wote sio halali kuzikwa? Mchungaji vipi? Kwani wanaokufa wote Muhimbili wote ni halali kuzikwa? Sio kweli. Ila sasa ile imani imeondoka. Hata askofu akifa, amen, huyu bwana amechukua wapi? Kula nyama tu. Nina miaka 76 sasa hivi. Bado mingapi kufika 120? 40 ngapi? 20 ngapi? Natakiwa niishi hiyo saa yenyewe. Hawa wazee wa kanisa kanisani nikizeeka watakuwa wananyanyua wananikalisha kwenye kiti. Shauri yako. Nikizeeka nia na ndio umri wa sisi kuondoka. 70 umeliwa. Wewe mwingine anakuwa hujaolewa, umeliwa. Nguvu yako kidogo. Muulize jirani yako, una nguvu? Sio muulize. Una nguvu? Naona wengine mchungaji, una watu wanene hapa, cheki. Hawa wanakuja shilingi ngapi mchungaji? Mbona wengi? Nataka nifanye nani? Kwani simuone kikosi hapa. Cheki wa baba. Upungue kidogo. Hizi nyama nyama zilikuwa zikae kama siku 8 hivi hazijaonja chochote. Haleluya! Atukuzwe yeye awezaye. Yule mgonjwa kule Mwanza alipoinuka, hey, siku iliyofuata walikuja masufuria yasiyojaa maji kichwani zaidi ya 20 wakaokoka. Maana ilikuwa ndugu yao. Haleluya. Oh, haleluya! Hakikisha unatembea na nguvu ndani yako, wokovu wako uwe imara kwa kuwa na nguvu ndani yako. Usikae na dini dini ndani yako. Watu wengine wanakufa na miaka 40, ametwaa Bwana, ametwaa Bwana. Unajua askofu, unajua mimi siku ya kufa nitaaga Jumapili. Hawa nawaambiaga kila siku. Jumapili bali kisha mchana kama hivi, mwambie wapendwa, Mungu awabariki sana, msiponiona jioni. Sasa sijui kama wanaandika au wanakumbuka, sijui. Si kama wanafuatilia. Niliwaambia siku nikitangaza Bwana sifiwe, amen. Leo kwenye ibada jioni sirudi. Nikifika nyumbani nitaoga. Nyumba yangu chumba chake ni self container. Nikitoka hapa naingia bafuni. Huyu hapa anakijua. Nikitoka chumbani naingia nguo ya pili ni bafuni. Sasa nitaingia hapo nitaoga. Alafu nitavaa. Nikivaa napiga perfume. Alafu naenda kwenye kitanda, nachukua shuka ile ambayo tukulalia jana na mama, shuka nyingine najifunika. Ndio safari. Wakitoka ibadani, mchungaji, mchungaji, nilishaenda nyumbani saa nyingi. Hapa sio kwangu hapa. Unaweza kusema hivi hivi akitokea mtu askofu Akitokea mtu hapa alete waraka, alete fomu ya mtu anataka kuondoka kati yetu hapa, nani wa kwanza kujaza? So nyosha mkono, sina nguvu ya rohoni. Ukiwa na nguvu ya rohoni, maana yake una uhakika wa kwenda mbinguni, huna maswali yoyote, si ndio? Sasa hutaki kuwahi. Bado. Umeona askofu? Wanasema bado. Bado na unafanya nini kwa kuta bado? Umeazimia nini kwenye muda wako wa kubaki? Nahubiri mara ngapi kwa wiki utahubiri? Sio kuhubiri tu mdomo, utahubiri. Atukuzwe yeye atendaye mambo ya ajabu mno kuliko tuyawazayo au tuyaombayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani ya mtu mmoja mmoja, sio kundi. Mungu anamtaka mtu huyu asababishe matukio kwenye mji. Waganga wakiinuka, aonekane yuko mtu mmoja wa kuwanyamazisha waganga sha. Amekasirika rohoni na wivu hatari. Mchungaji, waganga wamenishinda. Waganga, huna Yesu na picha ya dini yako. Na dini ina maandishi mengi, kuna TAG Tanzania, jina kubwa. Kuna EAGT herufi nne. Nataka kumuiga Yesu. EAGT TAG Pentecost Free Pente Free P P P P P. Makoti tu matupu Yesu. Siku moja tukaenda kuhubiri Kyela, kuna wachawi sana. Wale wazee wakasema hawa watoto hawa, tulikuwa bado vijana, nilikuwa sijaoa. Hawa watoto watoto, sisi si watoto. Tuliye naye ndani ni wa milele. Ni mrefu toka hapa mpaka kupita mawingu, anaishi ndani. Hivi ujiuliza, yaani Yesu ni mrefu, ni mrefu, anatoka duniani mpaka juu, anatoka juu mpaka kuzimu, anakaa ndani yako. Alafu anasema mchungaji, nimeona, umeona waje? Unapiga teke tu shetani toka, mjinga toka. Fata fata, fata fata, mjinga toka. Kule mlimani kuna kijana mmoja alikuwa anaomba siku moja. Mama sijui kama alimsikia. Kijana mmoja wa Kikuria akasema, shetani, leo ni zamu yangu mimi na wewe kucheza mechi, lakini mechi yangu na wewe nimeandaa karai na mafuta, nitakukaanga vizuri. Wewe umeandaa nini? Haleluya! Yaani kule mlimani kuna watu wakati wanaomba ukiwasikiliza utaishia kucheka, hautaomba. Nimekuja na gia ya wewe, nimekuja na karai na mafuta na mafiga matatu naweka juu, alafu uje sasa tupimane vizuri. Njoo sasa, bwana uje haraka, bwana utokee leo ndio yenyewe. Hey, hey, hey. Ninaanza mazoezi, njoo sasa, hey, njoo sasa. Sasa wewe, jina Yesu, Yesu toka, utaonewa na mashetani. Na kizazi tulicho nacho hiki, yaani hakuna kizazi ambacho Mkristo anahitajika uwe na nguvu ya kushinda kama kwenye kizazi hiki, maana kizazi kimeoza mafundisho mengi ya uongo, wengine mafuta, wengine vitabu. Jenga kabisa uchambazi mafuta, mafuta ndio kachangia mboga zako kwenye nyumbani, kitambara si jasho lao usiji kupunze jasho. Na Wakristo amen, amen, gani pepo kabisa.
Uwezo ulimtoka Yesu, jamaa wakawa salama. Haleluya! Uwezo ulimtoka Yesu wewe. Hey! Sawa. Uwezo ulimtoka Yesu, kanza akasema nimeondoka. Uwezo ulimtoka. So kanyaga, unakanyaga nini? Uwezo unakanyaga. Unatoka chini na kuja juu hapo na ukanyaga kwanza. Uwezo wa aina gani? Mashetani. Nilikwambia asubuhi, nyuki walipo, niwaambia nyuki walinitembelea mimi 2018, nyuki walinitembelea mara 3. Unawajua nyuki? Unawajua nyuki? Unawajua nyuki? Sasa kuwaona. Una historia nyuki anaua mtu kwa dakika ngapi? Unachukua mpira kama kuna mechi katika ulimwengu wa roho, mechi tamu wewe, acha mchezo. Unatazama goli. Haleluya. Unamwambia njoo uone. Unaitazama unamwambia kama unakiweka mpira hapa kama ukitia goli moja tu na mauti kwa heri. Kila mmoja magoli matano, yaani ni moja tu. Wachawi wote wa kijiji kwa heri. Wanahama kwa lazima, sio ombi. Hataki kama ni msubiri asubuhi. Nilizika mimi, nimewazika 6. Shote. Na nisumbua sumbua. We nani? Haleluya. Sasa kanisa la leo. Kanisa la leo ni zubaa. Washirika wengi wanakula Jumatatu mpaka Jumapili, kula kula tu, kula kula tu. Wengine Biblia hamsomi kabisa. Huna mstari wa kutembea nao wiki moja huna. Soma Biblia upewe mstari wa kutembea nao. Unasema siku moja nilipewa mstari hakuna kama, ukabadilika kama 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 kama. Asubuhi kama na kama. Haleluya. Asante Roho Mtakatifu. Sikia. Asante. Unajua hapa hatuko kwenye dini eh? Hapa kuna dini alafu hatuna togia hapa. Vijana kama 6 hivi leteni majani niwafundishe wimbo mmoja. Changamka sasa, ina msemo ulikushafika nje tayari. Mbona unacheza cheza? Haraka sana. Ukiongezeka 10 sawa, lete majani mabichi nikufundishe wimbo mmoja. Ndio. Umesikia sawa? Mambo shanga shanga. Ndio hivyo. Hiyo ndio ramani yenyewe. Hiyo ndio. Bwana kijana mimi tena mshindaji power. Nakula chips, acha kula chips. Haya. Nakufundisha wimbo natungaga mwenyewe, nyimbo natungaga na kufundisha niitunga mwenyewe. Ungesimama kwa miguu yako. Alafu tukiimba kama dakika sijui ngapi, tukiomba hapa, sijui huko mbele kuna ramani inakuja, lakini Haleluya. Kumaliza mwaka ni kwa msaada wa Bwana. Kumaliza mwaka ni kwa msaada wa Bwana. Kumaliza mwaka ni kwa msaada wa Bwana.
Bwana. Kumaliza mwezi ni kwa msaada wa Bwana. Nyumba uliyo nayo ni kwa msaada wa Bwana. Mali ulizo nazo ni kwa msaada wa Bwana. Mali ulizo nazo ni kwa msaada wa yeye. Simama hapo hapo ulipo. Fumba macho yako. Hapo hapo ulipo. Sikia. Kijiji kinahitaji watu wenye nguvu.